Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Kabla ya kuanza kubadilisha keyboard ya Omen 15N001S, ni muhimu kufahamu kwamba unahitaji vifaa vichache kama vile screwdriver, keyboard mpya na matengenezo ya msingi. Kwanza, hakikisha unakata umeme wa kompyuta na kuondoa betri ikiwa inaondolewa. Hii ni hatua ya usalama ili kuepuka ajali yoyote. Kuondoa kifuniko cha chini, tumia screwdriver kufungua visima vya screws kwenye kifuniko cha chini cha laptop. Hakikisha unahifadhi screws hizo mahali salama ili usizipoteze. Kufikia keyboard. Baada ya kufungua kifuniko, utaona sehemu mbalimbali za ndani. Tafuta sehemu ya keyboard na uondoe nyuzi zinazoshikilia keyboard. Hii inaweza kuwa na clips kadhaa zinazohitaji kufunguliwa kwa uangalifu. Kuondoa keyboard ya kale. Sasa unaweza kuondoa keyboard ya zamani. Hakikisha unafanya hivi kwa uangalifu ili usiharibu kebo ya kuunganisha. Kuweka keyboard mpya. Chukua keyboard mpya na uunganishe kebo yake kwenye bodi ya motherboard. Hakikisha inashikamana vizuri kabla ya kufunga. Kufunga tena kifuniko. Mara baada ya kuweka keyboard mpya, weka tena kifuniko cha chini kwa kufunga screws ulizoziondoa awali. Hakikisha kila screw imewekwa vizuri ili kuzuia matatizo ya baadaye. Kuanzisha laptop. Huweka betri na kuwasha laptop yako. Hakikisha keyboard inafanya kazi vizuri. Jaribu kila funguo ili uhakikishe kuwa kila kitu kiko sawa. Kabla ya kuanza mchakato huu, ni vyema kufanya uchunguzi wa bure wa keyboard yako. Hii inahusisha kuangalia kama keyboard ina matatizo yoyote, kama vile funguo zisizofanya kazi au matatizo ya kuunganisha. Unaweza pia kutafuta huduma ya kuchukua nyumbani ambapo wataalamu watakuja nyumbani kwako na kukusaidia kubadilisha keyboard hii kwa urahisi. Bei za huduma hizi zinaweza kutofautiana kulingana na eneo lako na aina ya keyboard unayotaka kufunga. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.